Wakati tunafurahia ukuu wa Mungu kwa namna ambavyo ametuongoza kwa mwaka huu, tukiangalia nyuma kuna mengi ambayo tulitamani kuyafanya, lakini kwa namna yake yako tuliyofanikiwa na yako ambayo hatukufanikiwa. Mipango aliyokuwa nayo kwa namna gani umefanikiwa kuifanya, yako ambayo umefanikiwa, lakini yako mengine kufanikiwa. Ulitamani kujenga, ulitamani kuoa, ulitamani kusoma, ulitamani kuongeza familia. Ikiwa kuna vitu ambavyo ilikuwa ni tamaa na shauku yako kuvifanya ndani ya mwaka huu, mwaka tunaoanza, usipoteze mwaka mwingine. Jipange sawasawa. Usikubali hofu ambayo ilikukabili mwaka huu. Usikubali kukatishwa tamaa ambako kulikukabili mwaka huu. Usikubali maneno ya watu ambayo yalikukabili na kutatiza mwaka huu, yakaua ndoto zako, yakaua maono yako, yakaua hata vile vidogo ambavyo ulianza kuvifanya ikafika mahala ukashindwa. Neno ambalo mimi nakuachia tunapoenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine, jiambie sitapoteza mwaka mwingine, kwa sababu wako watu wengi ambao wewe unawafahamu walitamani kuwa nasi hivi leo. Wengine ni ndugu zako, wengine ni majirani zako, wengine ni marafiki zako, wengine wafanyakazi wenzako mnao kazini, wafanyabiashara wenzako, waumini wenzako. Wao walifanya kosa gani? Hakuna kitu ambacho unaweza kusema ulimhonga Mungu. Tukiulizana leo nani ana risiti ya EFD kwa sababu tu alimlipa Mungu kwa ajili ya uhai na baraka alizotupatia, hakuna. Nafasi tunayoipata ni kwa ajili ya sisi kufanya vitu vizuri ambavyo Mungu ametukarimia uwezo wa kuvifanya. Nakutakia kila la heri unapoanza mwaka mwingine, lakini nakutakia siku njema unapomalizia mwaka wako. Jambo la msingi, kumbuka, usipoteze mwaka mwingine. Merry Christmas and I wish you the best in the coming 2022.